Tuendelee kuwafikia wadau zaidi. Elimu ya haki miliki ni elimu muhimu sana katika muktadha wa sasa, kwa sababu tupo katika ulimwengu ambapo kila mtu ni mbunifu wa kitu fulani, na dhana nzima, labda nikitoa mchango wangu hapo kidogo, dhana nzima ya haki miliki inahusu namna gani ubunifu wako unaweza kulindwa, lakini si kulindwa, maana kuna protection. Lakini hatua ya pili ambayo ni muhimu sana na rais wa shirikisho ameizungumza hapa, ni namna gani utafaidika kutokana na ubunifu wako. Haki miliki inamgusa kila mtu, iwe wanahabari, iwe mkulima, iwe mtu wa kiwandani, kwa sababu inagusa namna ya kulinda ubunifu. Na kwa wenzetu kwenye nchi zilizoendelea, hii imekuwa ni sehemu kubwa sana ya kipato na sehemu kubwa sana ya kuboresha maisha ya watu, lakini hakimiliki imekuwa ni sehemu kubwa sana ya kuongeza chachu ya watu kuendelea kubuni. Unajua, kwenye kufaidika pale kunaongeza ushindani. Watu wakinufaika na kazi zao na ubunifu wao, maana yake watabuni zaidi. Lakini pia wako ambao wanabuni zaidi lakini hawanufaiki. Na kwa mfano wa Tanzania, mimi naamini tunabuni vitu vingi sana kwa siku. Nimetoa kidogo wito kwenye namna ya kuendeleza kutoa elimu kwenye eneo hili la hakimiliki, Watanzania wengi wanufaike. Lakini kama alivyosema mtendaji, kwenye mwaka mmoja huu serikali ya awamu ya sita chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan imetimiza wajibu wake kwenye kuendelea kuboresha mazingira mbalimbali ya kusaidia Watanzania kunufaika. Sisi upande wa COSOTA tunadili na eneo sana la copyrights, lakini dhana nzima ya intellectual property, namna akili na ubunifu wako unavyolindwa imegawanyika. Kuna mambo ya patent huko, watu wa masuala ya science na ugunduzi wanaendelea nayo, watu wanalindwa kazi zao wakigundua mitambo, lakini vile vile kuna maeneo mengine yanahusu trademarks, mambo ya alama za biashara. Serikali yetu imetimiza wajibu wake na Watanzania mbalimbali wanalindwa. Kila baada ya miezi 6 tutatoa hiyo mirabaha tena kwa chochote ambacho tumekusanya. Maanake sasa hapa pia nitoe wito kwa wabunifu mbalimbali kwamba sisi yani tunakusanya hela kama zimetumika hizo kazi zenu. Kwa hiyo mnapozalisha kazi bora, mnavyozisambaza, mnavyozidi na nyinyi kupush zitumike, ndivyo sisi kwenye system zetu tutaona zinavyogenerate mapato zaidi, then tunatumia mifumo ya kisasa kwenye kugawa. Kwa hiyo kwa wale wabunifu, iwe wana wasanii, iwe wanahabari, waendelee kuzalisha kazi bora, wazisambaze ziweze kupigwa, kuchezwa, kama ni kwenye maredio, ni kwenye TV na maeneo mengine ambayo ni ya public communication.
Sisi wanahabari tunajifunza zaidi mambo ya ethics, kujua kwamba tunatumia maadili kwetu katika kuandika kwetu habari zetu, katika kuandika habari zetu na kubalance story zetu na kutumia vitu ambavyo kimaudhui na sisi pia ni sehemu ya uandishi wa habari, kwa sababu tunapokuwa chuoni tunajifunza masuala ya filamu, tunapokuwa chuoni tunajifunza mambo ya muziki, kwa sababu kama mnavyofahamu kwamba waandishi wa habari wana kazi ya kuelimisha, lakini pia na kuburudisha pia ni sehemu yetu. Kwa hiyo hilo nalo sisi wenzetu ambao mko upande wa pili wa wasanii, basi mtusaidie kidogo kuweka haya mambo katika masuala ya maadili zaidi, ili hata tunapotumia basi tuwe wote katika namna moja na tufuatane vizuri.
Sasa baada ya COSOTA kuliona hili la kuwaita nyinyi wahariri na waandishi, inakuwa rahisi hata sisi tunapokuwa na issues za haki miliki, inakuwa rahisi sasa hata nyinyi kuandika vizuri. Lakini kwa nini? Kwa sababu wananchi wanawategemea nyinyi kwa ajili ya kupata habari. Kwa hiyo nyinyi mkipata uelewa mzuri wa haki miliki, inatusaidia sisi kueneza ujumbe huu.